بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 22 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1446، katika darsa ya manzuma Manhajul Haq للعلامة عبد الرحمن السعدي رحمه الله تعالى بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله. Tulifikia ubeti wa 24. قال الناظم رحمه الله: ونشهد أن الخير والشر كله بتقديره والعبد يسعى ويجهد. قوله ونشهد أي نؤمن ونقر، تشهد لي بمعنى tuamini na kukiri kukubali، أن الخير والشر كله بتقديره، أي فمن عقيدة أهل السنة والجماعة، katika itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, al-imanu bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, ni kuiamini qadar na kuwa khairi yake na shari yake yote aliyokadiria ni Allah subhanahu wa ta'ala. وفي حديث جبريل المشهور ذكر أصول الإيمان في قوله، katika hadithi ya Jibril mashhur ndani yake pametajwa misingi ya imani katika kauli yake, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Mahallu shahid ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja nguzo za iman akataja nguzo ya qadar na kuwa khairi yake na shari yake aliyekadiria ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni wajibu juu ya mu'min kuamini, na ikitokea kwa mfano mtu akaamini nguzo zote za imani lakini akaikataa hii nguzo moja, atatoka katika Uislamu, iyadhan billah. Tuseme akasema mimi namwamini Allah, naamini vitabu vyake, malaika wake, naamini mitume wake, naamini siku ya mwisho, lakini hii qadar mimi siamini, basi huyo hawi Muislamu bali ni kafir. Kwa anayekanusha nguzo moja ni kama aliyekanusha nguzo zote, kwa ameingia kwenye kufuru, aliyadhu billah. فالقدر حلوه ومره خيره وشره كله من الله تبارك وتعالى. Kwa hivyo qadar iwe ni tamu iwe ni chungu, iwe ni khairi iwe ni shari, anayekadiria nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fallahu azza wa jalla khaliqu kulli shay, Allah ndiye muumba wa kila kitu. Hakuna kinachotoka nje ya kuwa kimeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Viumbe vyote alivyoumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, kila kitu Allah amekiumba kwa kipimo na qadar. وقال جل وعلا: وكان أمر الله قدرا مقدورا. وقال جل وعلا: الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. Taja qadar katika kitabu chake katika aya nyingi. Na kuamini qadar kuna utulivu mkubwa sana wa moyo unaompata mwanadamu.
Yaqulu Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala fi al-Fawaid, kitabu chake al-Fawaid asema: asasu kulli khairin an ta'lama anna ma sha'a Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Msingi wa kila khairi, msingi wa kila khairi ni kuamini kuwa anachokitaka Allah subhanahu wa ta'ala kitakuwa, na kile asichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala hakiwi. Ndio msingi wa kila khairi. Kiendelea kusema fatayaqan hinaidhin anna alhasanat min ni'amihi, kwa uwe na yaqini kuwa yale mema unayoyafanya ni katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, amekukadiria wewe ukawafanya mema. Sio kuwa mimi na wewe ni werevu ndio leo tumekuja hapa tukaswali. Hii ni kwa fadhila za Allah na neema zake, fadlan min Allah wa neema. Leo wakati sisi tukisikia adhana tuje msikitini kuswali, wako wanaojiita Waislamu wako nje hawaswali, hawakupewa taufiki ya kufanya hivyo. Allah akatuwafikisha akatuleta hapa tukaswali kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wakati katika huu ulimwengu uliojaa kufur na ilhad, fitna zilizojaa katika ulimwengu, Allah akatuchagua kuwa nyinyi mtakuwa Waislamu. Kuna neema kama hii, alhamdulillah, neema kubwa sana. Kisha baada ya kukuchagua wewe kuwa Muislamu, Allah akakujalia wewe ni katika ahlus sunna, katika salafiyin. Hii ni fadhila kubwa sana. Jua hivyo tu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagua, si kwa kuwa mimi na wewe ni werevu sana, la. Qala wa anna as-sayyi'at min khidlanihi wa 'uqubatihi, na maovu anayoyafanya mja ni kwa kunyimwa taufiki na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni adhabu kutoka kwa Allah kwa madhambi yake mwenyewe, kwa makosa yake mwenyewe. Falamma zaghu azagha Allah qulubahum. Ukishajua hivyo, fatabtahil ilayhi an yahula bainaka wa bainaha, watakikana umuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala awe ataweka kizuizi usiyafanye yale maovu. Wala yakilaka fi fi'li alhasanati wa tarki sayiati ila nafsik, na asikuache akakuegemeza kwa nafsi yako katika kufanya mema na kuacha maovu, sababu huwezi. Wahitaji taufiki ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala, wamhitaji sana Allah. Qawluhu wal 'abdu yas'a wa yajhadu, فإيمان العبد بأن الأمور كلها بقدر الله لا يعني أن تعطل الأعمال وتهمل الأسباب. Mja kuamini kuwa mambo yote yapelekwa kwa kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala haimaanishi basi asifanye amali, basi Allah ndiye anayepeleka mambo, basi mimi sifanyi, nawacha kile nilichokadiriwa kitanipata. Haimaanishi hivyo. Wala usizembee katika sababu za kupata kilichokuwa na kheri na wewe. Usizembee, fanya kazi, jishughulishe, fanya mema, jisukume. Ihris ala ma yanfa'uka, kile kilicho na manfaa na wewe ya kidunia na akhira, kuwa na pupa nacho, fanya kazi, jibidishe. Asije mtu wa tablighi hapa akaja akakwambia basi toka, umwambie wewe bwana, mimi nina shughuli zangu nafanya, akwambia Allah atakufanyia hiyo, we toka tu. Kisha aje kuletewa kisa, kuna bwana mmoja ametoka kwake, mwenye nyumba amemfungia kufuli, watoto wake wako ndani. Atafungwa mwenye nyumba mpaka akome, fungie mtu na watoto wake wako ndani. Lakini kisa ikichaelezwa na watu wa tablighi, na siku hizi pia wao wavuta mavideo pia, waeleza kwenye YouTube. Mwana mmoja eleza hivi, sema kabaniwa kufuli, Akatoka. Ukitaka kujua kuwa hii khuruji ina karamat, unajua wale masufi tu, masufi mambo leo, eti akitoka akirudi awakuta watoto walala pale pale, wako sawa kabisa, basi ashabul kahfi. Sisi tunajua hilo ni jambo ambalo Allah amewapa ashabul kahf, kumbe pia watoto wako ashabul ghurfa. Manake uacha watoto siku 40 untoka, ukirudi wako hai, walala vile vile, hawajaamka, hawajafanyika chochote, na mwenye nyumba hana habari, awafungia na kufuli akawacha hapo hapo. Sasa wewe ifuate hiyo sanadi sasa, mwambie hebu hicho kisa sanadi yake iko vipi, huyo mwenye nyumba yupi, na huyo mtu alipata hivyo nani? Kisha ufuatilize uone kama utampata. Kuna mahali ilifanyika hivyo. Kuna siku moja nimekwenda kuswali msikiti fulani hivi. Sasa yule bwana hanijui, akaja waita tashkili ile, anifanyia tashkili na mimi nikanyamaza, sema acha nimsikilize leo, nataka kusikia mwenyewe wasema nini. Sasa yuko pale mwanzo ataka kuwaponda maulama wa ahli sunna. Basi kuna kundi limetoka likaenda Saudia, sio ameniona mimi nafanana na Saudi. Almuhim antolea mimi stories za Saudia. Basi yuko wale madakatira wale wanaofundisha jamia wale, siku moja wamejikusanya wakasema sisi tunataka tutoke na kundi la tabligh, tutoke na wao. Walipofika pale amiri akamwambia ngoja, akachagua mtoto mdogo kabisa akamwambia huyu hapa, huyu atatoka na nyinyi. Yani ile elimu yote mliosoma msomesha jamia kule, nyinyi hamna chochote, kwa hivyo mtoto ndo atawafundisha. Basi mtoto akatoka na wao. Akifika msikitini atakuingia yule mtoto tena akti yule jamaa, koja hapa kuna dua inasomwa. Yani hao madukturu wapumbavu kiasi cha kuwa hawajui kama kuingia msikitini kuna dua gani yasomwa. Ama mmekwenda kuchukua madukturi wa wapi? Wa Saudia, labda wa Uganda hivi, wa Kenya, Tanzania huku labda huku wamo huku khafafishu duja, waweza kumwona mtu amebandika na nini hayumo. Lakini haya maneno wazungumza ili kuwatweza wale waliosoma dini, uone hakuna kama wao. Sasa wewe ukiwa talib ilmi hivyo soma, akwambia wattaqullah wa yuallimukumullah, haina haja ujisumbue. Kwa hivyo nkilala mile ilmu itakuja tu hivi. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam akwambia innamal ilm bitaallum, ilmu ni kwa kujifunza ile ilmu, nenda kapate tabu. Masahaba wamepata tabu kuitafuta ilmu bana. Hebu nenda kaangalia tarehe Ibn Abbas na namna alivyokwenda mbio katika kutafuta ilmu. Yaje darwishi tu, darwama darwishi wa kitablighi waje wakudanganya wakupeleka tu, na wewe wenda tu. A'ma yaqudu basiran la aba lakum, kipofu amshika anayeona amshika mkono za kumwelekeza. Yani hawa jamaa kazi yao ni kuzungumzia ta'til al-asbab, yani hizi asbab ambazo Allah ameziweka, wewe wacha, wewe wachana nazo, wewe mambo yatakwenda tu. Haimaanishi kuamini qadar kuwa usifanyi sababu, haimaanishi hivyo. Mbona ukisikia ndaa uenda kutafuta tonge? Hawa jamaa wanakuambia hivyo, wakisikia ndaa upika pilau, ndio misikiti usikia yanuka kulikoli vitunguu. Jamaa kumbe kule nyuma upika mabiriani. Kuna mzee mmoja alikuwa na wao hawa jamaa, kisha akaachana nao alhamdulillah. Sasa yanieleza yule mzee alikuja Yaman kule wakati tusoma, akaachana nao jamaa, asema lakini bwana ninakosa picnic bwana. Asema nimekosa picnic bwana, picnic ile kutoka ile kule. Kwa nini? Asema mimi ndo nilikuwa napika biriani naijaza tomato mkebe, anaambia hivyo, naijaza tomato mkebe, ilikuwa tamu wewe. Mkichoka kazini natoka siku tatu na kupika biriani tu nile hivi hivi, wallahi alazim anaambia. Ngoja siku moja akija uje hapa wakati mwingine nitamwambia ni huyu hapa, njoo waeleze hapa, wala ana shida yeye. Atawaambia chungeni hao watu watawapeleka katika ujinga tu, hakuna cha maana watawapelekea. Sasa ta'til al-asbab ni qadah katika imani yako ya qadar. Si mkweli wewe useme mimi naamini qadar, Wakati ufanye nini? Sababu zilizowekwa za kisheria. Wa an yutawaqqafa an badhli aljuhdi fi at-ta'ati wal-ibadat. Haimaanishi kuamini qadar mtu awache kujitahidi katika kufanya taa na kufanya ibada, bal ma'a al-imani bil qadari واعتقاد أن الأمور كلها بتقدير الله عز وجل فالواجب على العبد أن يسعى ويجهد. Bali pamoja na kuamini qadar na kuitakidi kuwa mambo yote ni kwa qadar anayokadiria Allah subhanahu wa ta'ala, wajibu juu ya mja ni kwenda mbio na kujitahidi. Kama ni jambo lake la kidunia alishughulikie kwa asbab zilizowekwa za kisheria. Kama ni jambo lake la kidini pia afanye bidii ili alipate. Wa maana yajhad ay yajiddu wa yajtahidu fi badhli al-asbab fi at-ta'at wal-ibadat al-muqarribati ila Allah subhanahu wa ta'ala. Fanye bidii kabisa, ajitahidi katika kufanya zile sababu zinazompelekea yeye kufanya taa na kufanya ibada inayomkaribisha yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa ni ilmu, hudhuria katika vikao vya ilmu, soma, tafuta ilmu. Ukimaliza mistawa yako rudi nyumbani, fanya da'wa, wasomeshe watu, kwani kile ukisomesha ndio Allah azidi kukubarikia wewe katika ilmu yako na kufungulia zaidi, sababu wewe wanufaisha watu na Allah subhanahu wa ta'ala akulipa kulingana na matendo yako. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Kwa ule wema wewe unaowafanyia ndugu zako, na Allah subhanahu wa ta'ala pia akufanyia wema. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilaika, Allah kama vile anakufanyia wema, wewe wafanyie wema ndugu zako, wasomeshe, jibidiishe. Kwa hizi asbabu ukizifuata, Allah subhanahu wa ta'ala akupa yale malengo yako. Asiseme mimi nategemea ni qadar tu, iko qadar. Aha, qadar walala, ufanyi kazi, ufanye lolote, kisha sema majaliwa, ndo watu wa kwetu huko wengi. Kwa hivyo akiambiwa vipi majaliwa, yeye amka asubuhi enda maskani. Asubuhi akiamka yeye, wajua pia malezi yetu saa nyingine watu wengine makosa sana. Mtoto akiamka asubuhi ajua chakula kiko, tena yule mama aweza kutoka kaenda kamnulia mwenyewe mbaazi, ndia mbaazi, kamnulia mahamri pale. Akiamka yeye afungua macho, apiga mswaki, yuala. Akishamaliza kula avaa jinzi. Kwa kule kukaa sana kwenye benchi la maskani, lau kama atavaa suruali nyingine tapasuka. Kwa hivyo avaa jinzi, manake lisikuangurike, sababu jinzi nzito, maana yuwakaa sana pale. Kisha uenda akakawe, basi vipi, kwendaje huko, nini, Manchester wamfungwa sijui nini, mpumbavu ameketi pale, keti ya upumbavu tu. Si jana unaona mechi ya jana tuwafunga, we na nani? We na nani? Waishi tu mitaani huku, hujulikani la huku huko kule huko, hujulikani uliko. Akimaliza wakati wa dhuhuri kuswali, pia pengine asiswali, aenda zake nyumbani. Akaenda nyumbani ashaikiwa chapati na maharagwe ya nazi. Huu jamaa asubuhi kala mbaazi, ghadaa kala chapati na maharagwe ya nazi. Kazi yake yeye nkujamba tu, hana kazi nyingine kubwa kubwa, nkukaa maskani na basi kutoa upepo tu, hana faida, hafanyi sababu yoyote inayomsaidia yeye katika kujiendeleza, la katika dini yake, la katika dunia yake. Kisha ukimuuliza mbona uko hivi, majaliwa, majaliwa makusudi. Wewe wakusudia kufanya hivyo, watarajia vipi wewe usaidiki wakati wewe mwenyewe hujisaidii chochote, unkaa tu. Basi hukaa wa jamaa mpaka jioni, mpaka usiku, wao ndio mwisho kabisa. Utafikiri pale maskani pale nkazini, yani yeye ndio yuwafunga, kisha rudi zake nyumbani, kesho tena kazi yake kaa pale, wenzake wakipita, vipi, nipe finje, mpe blue, hivyo. Kama uelewi hiyo lugha hiyo utashangaa finje nini, waweza kuona ni mkoko. Hiyo finje shilingi 50 nafikiri kama sikosea. Na sasa wapanda, maana hizo finje zenyewe hazinunui kitu sasa. Hizo finje hizo hazinunui chochote.
Zamani hiyo finje utanunua maharagwe na chapati, sasa ununua nini? Labda maharagwe bila chapati. Kwa hivyo ongojea watu pale akiwaomba, hafanyi sababu yoyote. Kwa nini wafanya hivyo? Majaliwa. Wewe wajuaje unjaliwa hivyo? Kulikuwepo na kijana namjua sana, msahibi yangu, amaliza shule form 4, mimi niko kazini wakati ule, akaanza kuuza mihogo. Mihogo hii ya barabarani, wachoma mihogo na mafuta ile na kachiri. Stage hapa ya Malindi hapa alikuwa yuko pale. Kijana mdogo amaliza form 4 akaenda pale afanya shughuli zake. Akirudi mtaani, yeye anieleza, akirudi mtaani kuna sahibi yake mmoja, vipi hapo, mpe finje, ampa shilingi 50, shilingi 20, ampa. Lakini yule mwenzake hajui yule afanya kazi gani. Yeye wajua yule mtu yuko kibaruani, kumbe kibarua chake maskini ni yeye mwenyewe yuuza mihogo au za kachiri, lakini hajui yeye. Sababu si watoto wetu wao kufanya kazi hizi ni aibu. Umeelewa? Watoto wetu hawawezi kuuza tomato bwana. Tukubali tukatae, ndivyo ilivyo. Aona mimi kufanya kazi kama hizi nkujidharau. Kwani hakuna Mombasa peke yake ndio utapata mtu hakusoma atakafanya kazi ofisini peke yake Mombasa hii. Hii ina ajabu sana. Mpelekaji baskili kwa mikate pale, enda kwa mganga ili apandishwe cheo aingie ofisini. Wewe una mzima akili yake wewe? Si huyo mganga ndo aingie ofisini hapo mwanzo, akubebe wewe akutie ofisini huko, ukafanye nini wakati wewe hujui chochote? Zumbukuk, huna ujuacho. Wallahi alazim, mambo ya ajabu yafanyika hapa, na yote ukiangalia ni kule kutoifahamu qadar. Angalia makosa haya anza hapa. Mtu akwambia hawana makazi. Hawana makazi vipi? Ashajishughulisha huyu kijana kutafuta kibarua akafanya, ataka mambo makubwa wakati bado yeye yale madogo hayawezi. Yule kijana ananiambia siku moja, amwambia yule kijana, we kila siku bwana waning'ang'ania, nikitoka huko kesho twende tukafanye kazi pamoja, nitakupa mimi ninachokipata na wewe utapata. Yule mwenzake amwambia, kwani wewe wafanya kazi gani? Amwambia, bwana mimi narauka nenda sokoni nanunua mihogo, kuna stage pale ya Malindi pale Pakistani pale, na meza yangu pale. Meza yenyewe amesaidiwa na rafiki yake pia, mashallah, kuna rafiki yake anamtengezea meza na benchi. Basi nenda pale mimi natarazak nauza hiyo mihogo kachiri. Wallahi ananiambia yule jamaa, ananiambia wewe kazi za kipumbavu pumbavu ndio utakuniletea mimi bwana. Ah, hivi ule upumbavu ndio shilingi 50 kila siku nikikulisha. Wewe unaniambia maneno hayo bwana. Hao tunao wengi, wallahi tunao wengi sana, wengi sana maal asaf. Na haya maneno najua ukiambia baadhi tuona watu dharau, simfanye basi tuone. Fanyeni kazi. Nenda hapa Kongowea hapo. Siko Mombasa, Kongowea. Nenda kaangalie ndani kama utaona watoto wetu pale. Illa qalilan, wachache sana. Jamaa wamekaa tu maskani huko. Waulize, mbona bwana unkaa hivi? Kama jawabu alitokuwa hili, majaliwa, najaliwa. Ulikwenda ukachungulia ukaona wewe unjaliwa hivyo. Mbona usifanye kazi ukafanya asbabu za sawasawa za kisheria, kisha ukikosa sema nafanya nini? Najaliwa, baada ya kuwa nishafanya, nimekwenda mbio lakini sikujaliwa. Hapo tutakupa udhuru. So, wewe tunaona mashallah umekwenda mbio sana, lakini kweli ulikuwa hujajaliwa, umekwenda mbio. Lakini wewe kaa tu, kaa ukiulizwa majaliwa, na ndio maana huwa twachekwa. Unaona? Na watu kutoambiana haya maneno ndio wachekwa, alafu mwisho waje kuchekwa, ndio tuambiwa sisi tuongojea embe lianguke. Hakuna anayengoja embe lianguke. Kuna watu wengine tu, baadhi ya watu mapopo mapwepwe kama wanavyoitwa popo popo nyundo wako pia humo. Na hao wako kila mahali, si kwetu tu, wako kila mahali. Sema tu kuna sehemu zingine wako hawafanyi kazi, kazi yao wabeba mabisu, uficha mijibisu hivi, wakiona watu wampita jioni amshika amwibie, ndo kazi. Kisha huyu huyu, angalia, ni subhanallah. Sasa hivi wako pia hapa kwetu kuna vijana Baadhi ya mitaa kazi yao kushika watu kabari. Ukipita wewe wa kunyonga na visu vile, ukiresist watakudunga visu, wakuibia wewe hata ile miwani uliovaa, hata ajui namba ngapi, pia yaiba ile miwani. Subhanallah, iba miwani. Au waongojea maandamano, mtu atakuoa hajaoa aiba Pampers chemist. Pampers unaenda kuifanyia nini wewe? Ama hamjui nyinyi? Kwenye maandamano aiba, wavunja maduka ya watu wakiiba, aiba kitu ambacho wewe waiba dawa za pressure kijana, za kutafuta nini? Uzifanyeje? Alikuwa nitatafuta wazee wazee wauzie, au watafute mwivi mkubwa. Lakini nauliza hivi, kumbe nguvu za kuiba wewe unazo? Kwa nini usiende kulima hizo nguvu zako za kuiba? Kwa nini usitafute kazi ya halali ukaifanya? Kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala umefanya kazi yako ya halali, huna lawama. Kwa nini ule mali ya watu ya haramu jamani? Kwa nini? Maandamano bwana ufanywa hapa bahati, ukapita mkokoteni wa muuza ndizi kwenye maandamano. Ah, maskini huyo, kwisha huyo, wallahi ankwisha. Afadhali uache mkokoteni wako uende zako, maana salama yako pia utapigwa juu. Ukiwa msiibe. Hao wameyafanya hayo kwa sababu hawana kazi, siwaambia hivyo? Si kwa sababu hawana kazi. Hao watu itikadi zao nchafu. Kuanzia yeye kutohisi ndani ya moyo wake kuwa Allah yuamuona kwa yale anayoyafanya, amuona kwa yale anayofanya na atamuhesabu kwa kila anachokifanya, wasingefanya hivi. Itikadi zikiwa chafu bwana, mtu aweza kufanya kila jambo baya. Turudi hapa. Fafi hadha albayt jamaa baina aslayn adhimain wa asasain matinain fi bab aliman bilqadar. Katika huu beti amekusanya baina misingi miwili adhimu, misingi miwili madhubuti kabisa katika mlango wa kuiamini qadar. Ala wahuma, misingi yenyewe ni hii: al-imanu bi anna al-umura kullaha bi aqdari llahi azza wa jalla wa badhlu al-asbab. Mwanzo, msingi wa kwanza ni kuamini kuwa mambo yote yanayojiri katika huu ulimwengu ni kwa qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ndiye amekadiria, lakini pia na kufuata asbab, kufanya sababu. وقد جمع النبي عليه الصلاة والسلام بينهما في قوله اعملوا فكل ميسر لما خلق له, fanyeni amal, kila mmoja atafanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Ikiwa ni katika watu wa peponi, Allah atakufanyia wepesi amali za watu wa peponi, kama watu wa motoni kadhalika. Wa qawlihi sallallahu alayhi salatu wassalam, ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billah, kuwa na pupa na kile kilicho na manfaa na wewe, kisha utake msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasta'in billah. Kwa hivyo fanya matendo, fanya amali, sikubali kukaa kaa tu hivi hivi. Wewe wakaa tu hivi kisha wadanganywa bwana. Mbona bwana uko hivi? Mbona unkaa kama maskani ndugu yangu, kazi kuombaomba watu na nini, si tabia nzuri. Majaliwa bwana. Kisha na lugha mbaya, unajua saa godi, saa godi. Nenda kasome wewe. Zungumza nini? Wamzungumza Allah kwa maneno machafu kama hayo. Na hii yote mimi nawaambia, na ukirudi nyuma pia utakuta ni ulezi wa kikhurafi. Ulezi wa kikhurafi, watu wa wahuni wahuni, watu wa inadi, watu ambao hawana heshima, hawana heshima na dini. Mtu aweza kuzungumza jambo la dini kwa maneno mabaya kabisa, kama yule khurafi wa kule Tanzania yule azungumza kuhusu ndoa ya, tumia clip, azungumza kuhusu ndoa ya Mtume sallam na Khadija, azungumza maneno ya utofu wa adabu kabisa, yani anavyozungumza subhanallah. Alafu maulidini mwatusumbua kweli kweli, sisi tumpenda mtume, tumpenda mtume. Ni hawa hawana heshima hata na Mtume Muhammad sallam. Khadija ameshindwa kujizuia na no one but you. Mpumbavu mbona wewe? Wajua mzungumzia nani? Ummul Mu'minin Khadija radhiallahu anha, wamzungumzia hivyo. Kisha akija kumzungumzia Mtume Mtume sallam alivyoambiwa, akaanza kufanya siwezi kufanya hiyo. Wallahi naona kama ni kufur, ni kama kufanya istihza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna anavyofanya.
Yani zile action anazifanya pale zitakukirihisha roho kama wewe wampenda Mtume sallallahu, lakini kuna miji khurafi imekaa pale chini acheka kwa wewe wacheka, fanywe istiza Mtume Muhammad sallam. Naam. Tena sallu ala nabi juu. Sikia. Sallu ala nabi yaongezwa hiyo. Nyinyi makhurafi mna akili nyinyi. Mwajua mumzungumzia nani? Mtume sallam akizungumza zungumza kwa heshima bwana. La, zungumza na lugha za mitaani, lugha za sokoni. Azungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hawa ndio wanaolea wale makhurafi. Hayo watarajia nini? Si ndo hayo sasa akifanya makosa pale, hili jambo la qadar hili. Hii ndio wapigia. Mimi ni mfano tunawapigia wa mitaani namna gani watu wafanya khalal katika imani ya qadar kwa kusingizia majaliwa. Sisi twasingizia sana majaliwa. Hasa huku kwetu la la la, la, kila kitu majaliwa. Hii majaliwa, majaliwa. Ndio naambia hawa wana majaliwa makusudi. Yani yeye hafanyi chochote kisha asingizia majaliwa. Unaona? Lakini huyo huyo kwa mfano ukamwekea sinia ya biriani hapa, kisha upande wa pili hapa ukamwekea mtele wa jana. Hali mtele wa jana huo akasema majaliwa, atakula pilau biriani ile moto moto, atakwambia kama kujaliwa basi mnajaliwa huko. Unaona? Wao kumbe kula wajua. Kula wajua. Na haya ndio nawaambia utawakuta sana huko mitaani mambo kama haya. Yule mmoja pia katoka na watu wa tablighi. Yeye ndo asema al-uhda ilayhi. Asema sisi bwana tupewa matomoko matomoko sijui nini. Yani wanatoka sijui wapi kwa matomoko wale. Kisha wale maamiri wale wapika pilau kule kando. Kisha waambia wale jamaa nyinyi mnjaliwa, yani anjaliwa yeye kula tomoko. Yule jamaa alimfukuza sema, maana kwamba mimi ninajaliwa kula pilau, nataka hiyo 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 yenu mnaokula. Usijifungie fungie huko. Nataka huko huko. Kumbe kula mwajua kuchagua, si ndio? Kwa hivyo pia katika amal, fanya amal, usisingizie qadar wakati wewe hujui siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. We fanya, i'malu, fanyeni. Na dini yetu yatuhimiza kufanya nini? Kufanya, fanya kazi, fanya amal, fanya ibada. Wewe uwa peponi au motoni, hiyo haiko kwa mkono wako, katika mkono wa nani? Ya Allah. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akutakabalia amali zako. Hukuambia ujishughulishe wewe unjaliwa nini? Jishughulishe na matendo yako, si katika jambo lako la kidunia, si katika jambo lako la akhira. Fanya amali, jisumbue. Ndio hapa Imam Saadi akasema wal abdu yas'a wa yajhadu. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Barakallahu fikum.